Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Kuna uchafu mwingi tu unaweza kaendelea kwenye viwanja hivi. Nyie msipokuwa mabalozi, sisi wakati mwingine tunachelewa kupata taarifa. Unaweza ukafumbia macho kitu, wewe mwenyewe unatoka Dar es Salaam unakuja huku umefumbia macho, barabara inatengenezwa hovyo, ndege inakuja kudondoka hapo hapo na unaumia wewe mwenyewe peke yako. Imeua watu wangapi? Imeua mtu mmoja. Nani? Afisa uhamiaji. Kwa nini? Kalaanika kwa sababu aliona wizi unapofanyika, hakuona. Ila wewe huwezi kuijua kama hiyo ni kasi, kama hiyo ni laana. Kwa kila kitu tunapofanya tufanye kwa mapenzi ya kuona kwamba kina kizazi kitatumia rasilimali hizi hata kama sisi tusipokuwepo hapa. Lakini kama ni watumishi, tukija kwamba tunakwenda kuchuma fedha Songwe, huwezi kuona fedha hapa. Ndio mwisho wa siku utaanza kulazimisha watu kuomba corruption, kufanya nini? Kwa sababu matarajio yako ya utafutaji wa fedha hayajatimizwa. Ndio baadaye unaanza kuhonga hela uende viwanja vyenye mapesa Dar es Salaam, sijui Kia. Unafika huko nako unakuta kuna matatizo yale yale, baadaye unakuwa frustrated katika maisha. Kwa mimi ndugu zangu watumishi, niwaombe sana tuwe wote mabalozi. Right, wote tungelikuwa ni mabalozi tangu mara ya kwanza, hili jengo isingalikuwa hivi lilivyotokea. Wala mauwanja haya singalikuwa hivi yalivyotokea. Kwa sababu watu wenye taaluma kama za Mwita wao ni wasimamizi. Lakini kuna watu pia ambao wako field kabisa, ambao wakija wale nao tuwafundishe uzalendo, wakiripoti leo mambo mazuri yanayofanyika huku, itasaidia. Itasaidia sana. Sasa hizi top dressing hizi ambazo ni za juu hizo, ukiangalia hata sijamaliza muda fulani, hebu angalia ni barabara ambalo Mwalimu Nyerere alitengeneza wakati huo, lakini limekuja kuanza kufumuliwa juzi tu after miaka mingi. Kwa hiyo haya ndio ambayo mnaweza mkayaona ndugu zangu watumishi, na mnaweza mkaona namna gani tunavyoumizwa. Lakini mambo madogo tu kama haya unakuta watu wanasema tumuunge mkono rais, tumuunge mkono rais, tumuunge mkono rais, mpaka unajiuliza hadi wewe waziri unasema tumuunge mkono rais, wewe katibu unasema tumuunge mkono rais, mkuu wa mkoa tumuunge mkono rais. Hivi uweze kujiuliza wewe mwenyewe, hivi uzalendo wako uko wapi kabla hujamtaja rais? Kwa kuna kitu pia kinaendelea ambacho Watanzania lazima tuwe nacho. Tumezidi kuwa na unafiki katika utumishi, jambo ambalo linapelekea kwamba lazima nifanye kitu rais anione ndipo kiwe nimefanya. Kwa kama nafanya kitu chema ambacho rais hakuoni, wewe hicho unakiona sio sawa sawa. Hivi kweli rushwa mpaka ukatazwe na rais? Rushwa kuleta miradi ya hovyo mpaka ukatazwe na rais? Wengine kwa sababu tu labda walipiga kelele miradi hii ikaja huku, inafika kipindi mtu anasema mimi lazima nipewe shilingi kadhaa kwa sababu mimi nilikuwa labda sehemu ya kupioneer mradi. Ni uzalendo wa wapi huo? Sasa kila mmoja angefanya hivyo, basi hata Nyerere angeiba nchi nzima basi. Sema engineer yeye ukombozi wa taifa. Angesema madini ya Chunya, madini ya wapi yote ya kwangu, kwa sababu mimi nimekuwa ni engineer wa taifa. Lakini hakuna wizi usiokuwa na makubaliano. Hakuna wizi usiokuwa na makubaliano. Sitegemei kama mtu anaweza kaiba tu. Wakati mwingine unakuta mwizi sio signatory wala sio nani, lakini ndiye mwizi. Unamkamataje? Unakuja kuiona tu sahihi ya manager ambaye ukimwangalia vizuri hata hajawahi pata senti, lakini hela zimekwenda mahali ambapo it's very difficult to trace. Kachukua mtu ambaye hana, sio signatory, halindi uwanja wala afanye nini. Lakini meneja naye wakati mwingine kwa hofu anaidhinisha vitu fulani. Mwisho wa siku tunapata miradi.